Easy. Ninyi ni sawa na majeshi, na ndio maana mnapopanda live hapa msione yale maneno mnayaongea hapa, tuna hasira na taifa letu, mkajiona mko free. Kuna watu ambao ninawahakikishia wameshapewa, yani wameambiwa kila siku waripoti kituo cha polisi. Ndio maana hawawezi kuyazungumza haya maneno ambayo mnayazungumza ninyi, maanake ninyi tayari mmekubali ile commitment ya vitu vya hatari. Sasa kama ni jeshi, lazima mjifunze kuwa na adabu. Kuna mtu atachukia, atasema we daktari unatutukana, lakini ngoja niwaambie, if you need to go forward, discipline ni ya lazima. Jifunzeni kuwa na adabu. Cha kwanza, hakikisheni kuwa wasikivu makini sana, lakini pia jitahidini kutobadilishwa mwelekeo. Mfano mimi hapa nimeongea hizi mada zangu, mtakuta badala ya kuendeleza hoja mtaanza kuanza kuataki ile hoja. That's what you, hamfai kuwa hivyo. Adabu ni kusikiliza, adabu ni kuchambua. Je, alichokiongea kina msaada? Okay, hakina msaada. Okay, we go this way, we go. Lakini ule muda mnapotumia kubishana
Kaka daktari, kaka daktari,
Shusha huyo mbwa, shusha huyo mbwa, hana maneno, anawatukana wenzie, shusha.
ngoja ni kaka daktari, ili sisi tuweze
Ngoja kwanza usitukane, ngoja tuelewane.
Mshushe huyo mbwa,
kukusikiliza.
Basi nashuka.
msimweke huko, anapoteza muda.
Anifa,
Hapana, usishuke
Haya, nashuka, ngoja
Mwenzie ameanza kuwaponda
daktari, usishuke kwanza.
nishuke, ngoja nishuke.
muda mrefu, nyie mnang'ang'ana kumsikiliza, mnamsikiliza nini?
Hapana, hapana, usishuke kwanza jamani, msimtukane hivyo, tuwe
Nyie mwacheni ashuke jamani.
Tunamshusha lakini
wavumilivu tu.
Mshusheni, lakini nyinyi mnamsikiliza muda
Nani anayesema wewe
asituambie
mrefu, mtu
mvumilivu?
hatuna
Ngoja kwanza.
anawavunja moyo, anawakatisha
adabu.
Naombeni kuongea, naombeni kuongea.
tamaa, bado mnaendelea kumsikiliza.
Okay, ngoja Didi
Hosti,
Ye kama X anaweza, kwa nini asifungue huko X watu waende?
aongee. Ngoja Didi aongee. Umemkuta Didi. Anifa, umemkuta Didi. Acha Didi aongee, aongee moja moja. Akitoka Didi ataingia.
asante hosti, asante hosti.
Yeah.
Huyo ni Dr. William huyo. Huyo alienda hadi kwa Maria Space kule, Maria Space akamfumusha akamshushua. Huyo ndio kabadilisha jina akarudi huku. Huyo ana kampeni kaja nayo, alifungua hadi live yake kututukana huyo, kuna kutusema huyo na kusema watu sijui anaongea vitu vya ajabu ajabu huyo, na aliweka na laptop pale. Mi nilikuwepo na kwa Maria Space wiki iliyopita alikuwepo Maria, akamshushua akaondoka zake. Akaja yule mzee wa fungua macho yule akaja akamshushua na yeye na sera zake za ajabu. Yeye kila siku kaza kufukuza watu huku, watu waende huku, ex sijui nini, sijui kitu gani kimemtu nani kinamleta hapa. Huyo sio kumsikiliza kabisa. Wewe unakuja unamsema eti TFF. Wewe unajua TFF kazi wanazozifanya. Wewe unaweza. Wewe umekuja na kampeni gani tokea uanze kuja kuharibu haribu huku? Umefanya nini wewe baba wewe? Umefanya nini? Kwa hiyo unaongea sana. Kwanza wewe daktari unatakiwa hospitali huko unatibu wagonjwa, lakini kutwa huko huku na wasichana, kutwa huku kuna wasichana, eh? Mimi nashindwa kumwelewa huyu daktari gani kweli, huyu daktari huyu au Dr. Manchunguru huyu jamani? Yaani nyie, huyu ndio Dr. William huyu, huyu ndio Dr. William huyu, ndo wewe, ndo wewe ulishushuliwa wewe na Maria Sarungi. Mi niko pale na Maboi alikuwepo na maneno maneno yako wewe Dr. Manjunguru, nenda huko kachome nani kaka nani kafanyie watu manjunguru njunguru huko, hata sindano hujui kuchoma.
Mi pia hiyo siku mi pia nilikuwepo, mi pia nilikuwepo kwenye space.
Nyewe mnasema mumsikii wewe nani, yani huyu ndo Dr. William. Mimi sina mengine, huyu sio kumpandisha kabisa. Huyu alikujaga kipindi kile, mnakumbuka, aligombana na Chuga, aligombana na nani na nani na Trump.
Profile picha yake alikuwa akaweka nini? Profile picha yake hiyo nyingine ipoje?
Ah, siikumbuki, lakini ndo huyu huyu, mi sauti yake naijua na nilimkuta kule kwa Maria Sarungi wiki iliyopita, na tulikuwepo Maboi, Chuga, huyu huyu huyu
Yaani
Didi, subiri kidogo.
na upumbavu wake.
alianza vizuri tu, alivyoanza kaanza vizuri tu, ila mwishoni.
Didi, subiri kidogo, subirini kidogo, subirini kidogo.
Okay.
Iko hivi, sawa, iko hivi, kila mtu katika hii platform anaruhusiwa kuongea, lakini hata we mwasilishaji hauko juu ya wengine, na unapowasilisha lazima uwasilishe kwa nidhamu. Unataka watu wawe na nidhamu, lakini wewe uwasilishaji wako hauna nidhamu, inakuwa sio rahisi kufanyaje, kuheshimika. Kwa hiyo unapotaka uheshimike, ni lazima kwanza ujiheshimu, ni lazima kwanza upangilie presentation yako. Ukiisema mbele za watu, watakupa masikio kukusikiliza. Si kwamba watu wote walioko hapa ni vichaa, lakini tuwe tunajaribu kuona hii presentation inapokuwa natamka haya maneno yanawafaa hawa watu, kwa sababu watu hapa wameshindwa kwenda kwenye live za Funua Paja, wako hapa ni kwa sababu wana akili timamu, ni kwa sababu wanaangalia ni kwa namna gani watalikomboa taifa lao. Lakini ukija ukaanza kusema watu wanaropoka, watu hamna mipango, watu mmechanganyikiwa, watu hamna nidhamu, wakati huo huo wewe kama wewe unakuta asilimia kubwa hapa hatukujui umefanya nini katika hili.
Hatujui umefanya nini ili kulikomboa hili taifa. Kwa hiyo ukibeza mwenzako lazima wewe uwe umempiga hatua kama 1000 mbele. Yaani wewe umempiga, kwa mfano ulivyoanza kumzungumzia kama Trump, yaani ulitakiwa wewe uwe mbele ya Trump mita kama 10,000 kwamba kuna vitu umemzidi na Tanzania nzima tunavijua. Kwa hiyo ni lazima Trump ajifunze kwako, lakini tunaamini kwamba Trump hawezi kuja kwamba eti anaropoka kabla haijakuwepo mipango. Watu labda mnaweza wengine mnaokuja huku TikTok mlikuwa kwenye platform nyingine kwamba watu wanaropoka, watu wanafanyaje? Hapana, hoja zako ziwasilishe kwa kuheshimu wengine ili wengine wapate kukuheshimu. Asanteni.
Okay, mimi ngoja niwaambie
Anatuletea oh, Abili tulimpoteza sisi, tulimpoteza Abili sisi. Yeye alijipoteza mwenyewe. Kwa sisi tulikuwa tuna mambo yetu mengine, akaleta misimamo yake tofauti ya amani, oh, mabango ya amani sio
Hapana, hapana, hapana,
Hapana,
nini aanze.
jeshi mwache Abili, jeshi mwachane Abili.
jeshi jeshi jeshi.
Abili hajakosea popote.
Naomba kuhusu Abili, nadhani na wewe kuna namna ambavyo tunaelewana vibaya ikifika kwenye hichi kipengele.
Eh, jeshi anamwelewaga vibaya Abili.
Abili alifanya kwa kipengele chake, alifanya kwa wakati wake, alifanya vizuri.
Wakati wake.
Eh, kwa wakati wake, yaani yeye alichora ramani.
Tujifunze ku appreciate, tujifunze ku appreciate.
Yeye Abili alituchorea ramani, nyinyi ndo mmeshindwa kuifanyia kazi.
Kwanza jamani, kuna kwanza jamani, kuna vitu ambavyo binadamu tuwe na shukurani katika mtu aliyefanikisha kuipushi
Yaani sana sana,
Alifanya kitu cha maana sana, yaani mwacheni kama alivyo yule baba wa watu
hii TikTok hii TikTok
mwacheni kama alivyo
hivyo hivyo.
katika mtu aliyefanikisha kuipushi hii TikTok na kusikilizwa na watu wengi ni Abili.
Alafu Afsa,
Bisheni mkubali mkatae, Abili
okay, asante anti G. Afsa naona unasema mpandishe tumsikilize kwanza, tusikurupuke jamani. Hatujakurupuka, ila na sisi tunamshauri. Ni kweli tunapenda nondo zake, tunapenda ushauri, lakini ajue namna ya kuwasilisha, ajue namna.
Ah ah, msimpandishe.
Yani kila mtu anayepanda hapa, mi nikija hapa nikaanza kuzungumza ujinga, nishusheni. Nikija hapa nikaanza kuwadhalilisha, nikaanza kutaja kauli ambazo hazieleweki, nishusheni, kwa sababu siwezi kudharau watu ambao mmekuja hapa mmepoteza muda wenu, afu nakuja naweza kusema oh, hamna akili, mnakurupuka, mnafanyaje?
Eh, eh.
Sasa wewe umeacha vingapi na leo ni weekend lakini uko hapa.
Huyo katumwa aje kuwatukana nyinyi hapo, katumwa huyo. Katumwa aje kuwa, yani ameanza vizuri alafu mwishoni ndo ameanza kutukana.
kututoa kwenye reli.
Alafu
kabisa. Sina maana mimi mwanzo nimpigia makofi kwa sababu naona alianza vizuri kweli. Swala lile la yes,
alianza vizuri. Sasa huyu mnapokuwa mkishamsikiliza vile ameshaanza kusema, msimwache akasema vitu vingi vya kuwaumiza. Yaani pale pale mlitakiwa mumshushe. Alipoanza kusema tu mhamie X.
Kuna dada kuna dada yangu
mimi simjui, ndo shida hapo.
Kwani X huko si akafunge akafungue yeye akaunti?
naombeni kidogo tafadhali,
Mbona huyo Mange huko wamemfungia TikTok?
Kuna mtu anaongea, nani anaongea hapa? Hatumsikii.
naombeni mnisikilize kidogo, naombeni msikilize kidogo tafadhalini, naombeni msikilize kidogo.
Hani, Hanifa. Halo.
Haya, karibu Hanifa.
Anifa, naomba unisikilize.
Nasemaje? Huyo Mange anasema Mange alifungiwa kule na Mange
Nifa, Nifa, Nifa,
CCM hauaji, subiri Hanifa amalize
mwenyewe anasupport TikTok.
Nifa, nifurahiye nisikie
kuongea alafu uongee. CCM hauaji, subiri Hanifa amalize kuongea alafu uongee tafadhali.
Huyo Mange mwenyewe anasupport TikTok iendelee.
nikuwekeni.
Yeye kama anaona huko X kunawezekana, kwa nini asifungue mpaka awafate nyinyi huku? Na yeye afanye kwa nani yake. Kila mtu anafanya anapoweza yeye. Eh? Anakuja kwa nani nirudini huko X. Yeye kwa nini asifungue huko X? Eh? Anakuja kuwatukana huku TikTok ndio inasababisha Samia halali, huyo Makonda halali, pesa imetolewa nyingi, kila siku akaunti zinashushwa. Ingekuwa hawana mpango nako, zisingeshushwa akaunti. Mbona wanawasumbua sasa? Kila siku akaunti zinafunguliwa mpya, mbona wanasumbua kama TikTok haina mpango? Yule jamaa ana matatizo tena, alikuwa amekuja kuwatukana tena, kawatukana matusi makubwa makubwa. Mimi nimeumia sana. Yaani anawaongelesha leo nyinyi hamna, yani mtu anaongea hivyo mnamwacha, mnamshusha, unaona kabisa huyu kaja kuwatukana, anamtukana kaka wa watu, kapambana.
Mwingine Hanifa, wakati mwingine Hanifa tunampa mtu nafasi ajitathmini, yeye ajione kwanza anayoyaongea, akikaa pembeni akajitafakari, yeye atajipima anajionaje.
Yule hajitathmini, yule kaja direct aje kuchafua, aje kwanza kumchafua nani Trump, ndio lengo lake, eti hana akili. Yaani yule kaja kwa lengo hilo, eti anaropoka ropoka. Haya, yeye ambaye aropoki kafanya nini? Mmemuuliza swali zuri. Yeye ambaye aropoki kafanya nini kwenye
Na mimi sipendi kabisa, ndio maana napinga mtu anakuja hapa anasema fulani akufanya vizuri.
Wao TFF alikuwa anamaanisha ni Trump.
Wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini? Anasema Trump kwamba anakurupuka, anaongea tu kauli za poli. Yeye amefanya nini? Wewe mimi nikija hapa nikaanza kusema
Yeye amefanya nini? Trump tena niwaambie, Trump ni mwanaume. Katika wanaume ambao wanapambana TikTok, Trump ni mwanaume. Ni nani anaweza akajiita TFF akatoka mbele yeye na sister nani huyu nani huyu Anajitahidi.
Chuga, Chuga.
Chuga wanajitahidi, wanatuwakilisha sisi wamama, na Trump anawakilisha wanaume, anapambana, yuko tayari kufa, alafu mtu anakuja kusema ana mia anaweza, akamtaja hivi, akaonyesha na sura yake, anaweza huyo? Ndo anakuwa mamluki hivyo, imradi asitekwe, asiuawe, yuko hivyo. Kwa hiyo jamani, nyinyi tuendelee kupambana, tusimsikilize mtu mpumbavu kama huyo. Sisi tuwasapoti wanaojitoa, tuwasapoti, tusiwaache, tusiwasikilize wajinga, kwa sababu kwenye vita kama hii, hata Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alikuwemo Yuda. Yuda alikuwepo anawauza wenzie lakini safari iliendelea na mpaka leo ukombozi upo watu, na siku zote sehemu ya haki, hata kama itapata shida kiasi gani, lakini ukombozi wake huwa ni mkubwa. Leo hii kila mtu anamuita Yesu, anamwamini yeye kwa sababu alikopitia, unaona, na kuuzwa kote, lakini tumekombolewa. Kwa hiyo naamini hata Trump kwa kumbeza, kwa kumdharau, lakini ipo siku ataandikwa kwenye kitabu. Yangu ndo hayo jamani, tuendelee kupambana, tumuombe Mungu, tutafika.
Haya, asante dada Anifa. CCM ni wauaji, una dakika zako ukimaliza. Nani Guevara ataongea.
Gavana, Shogova. Okay, sawa. Jamani nisikilizeni. Naombeni na daktari, najua huyo daktari najua atakuwepo hapa na anatusikiliza vizuri. Ipo hivi. Mara ya kwanza huyo daktari alishakuja mwanzoni akaja na hiyo hoja. Kiukweli hatukuielewa na tulimpinga. Mimi daktari ni kama na kuna muda natamani kumuelewa anachokiwakilisha, lakini kuna muda mwingine sasa nafikia anaongea anakosea. Daktari, naomba nikwambie hivi, haya mapambano tutaendelea kuyapambana kwa platform zote. Yaani kila platform, kitu ambacho hujajua, kila platform ina watu wake ambao wameshajiwekeza huko na wameizoea na wanapambana huko, ila watu wote lengo letu ni moja. Huko X unakotuambia twende huko, kuna watu wake tayari, wanaharakati tayari washajiwekeza huko, wanaupeleka moto huko, sijui unanielewa eh? Insta na penyewe kuna watu aya, at least Insta kidogo kidogo, hizi platform zingine watu wanagawana, alafu wanarudi Insta huko, sijui umenielewa hiyo. Ila Insta huko ni popote tu, yoyote tu anaweza akawa na account huko, account huko, anaendelea na moto. Lakini hizo nani zingine kuanzia Facebook, TikTok na wapi na X huko ambako unakuita Twitter huko tayari Twitter kuna watu wake, najua kuna watu wake tayari wapo huko ambao wanapeleka moto. Na TikTok pia hatuwezi kuondoka huku kwa sababu na huku pia panatakiwa pawepo watu. Yaani wewe mwenyewe mpaka unaona watu hao jamaa wanatumia gharama kubwa sana kuinani kutushusha au kujaribu sisi kutuondoa huku, maana yake washaona hata sisi huku TikTok tuna impact kubwa sana, tuna madhara kwao. Sasa kama sehemu wanaona ina madhara kwao, inawaumiza, mkisema mwiachie muikimbie, watakuwa wanapata ushindi wao, sio sisi. Yaani tukisema watu tutoke hapo tukimbilie TikTok na huku na pia huku kuna watu, alafu utakiwa ufahamu kwamba TikTok kuna majenzi wengi kuliko hata sehemu nyingine, kuliko platform nyingine unaijua wewe eh? TikTok ndo kuna majenzi wengi, alafu ikitoka TikTok ndo inafuata za labda za nani sasa, labda Instagram. Ile Instagram yenyewe ni mchanganyiko, kuna watu wazima na majenzi, lakini TikTok asilimia kubwa ni majenzi wengi, na sisi asilimia kubwa tuna watu ambao tunataka kudili nao, kwa sababu ndo watu ambao wana nguvu na wanaweza kuisaidia nchi, ni majenzi eh? Ni majenzi. Kwa hiyo wewe kama umeshawekeza huko X, endelea kuwekeza X huko, nendeni kupeleka moto huko huko, na sisi huku tutaendelea huko TikTok kupeleka moto, wa Instagram wataendelea, Facebook wataendelea hivyo hivyo. Watu tugawane sehemu eh? Watu tugawane sehemu za kupeleka moto, lakini sehemu kusema kwamba tuondoke TikTok, sijui wote tuhamie X, huo ni uongo. Nikwambie tu mimi mwenyewe akaunti ya X nilishajaribu kufungua, lakini kwa kuwa nilikuwa nishazoea TikTok labda na Instagram kidogo, X huko nilipoenda, yani kiukweli sikuelewa chochote, yani sielewi chochote. Yani mazingira ambayo nimekuta X na ambayo nimezoea TikTok ni magumu yani ni magumu. Nilifika kule TikTok nikaanza kujiona nani Discord nani X. Nilienda X nikaanza kujiona kama nani yatima au mgeni mjini, yani mgeni ambaye ameingia mjini, haelewi chochote, ajui anaanza wapi ajui.
Sasa watu wa hivyo unakuta sasa mtu aje aende sehemu nyingine ambayo ni mpya, aanze kuadapt, hajui sheria za kule zipoje, aanze kuadapt mazingira ya kule mpaka aje awe vizuri kupeleka nondo kama hizi ambazo alishazoea ku TikTok ni ngumu. Eh? Kwa hiyo sisi kule X, wewe kama uko X, jitahidini kule wa X kule mpelekee, muendelee kulipambania taifa, na sisi huko TikTok na sisi tutaendelea kwa ajili ya uwezo wetu kupambania taifa na wa Facebook hivyo hivyo, Instagram hivyo hivyo, ili mradi wote tuna lengo moja la kuiondoa serikali ya wauaji madarakani. Lakini mambo kuja kutuambia hapa, alafu sasa kilicho ulichokosea zaidi, mimi mwanzo wakati unaongea nilikuwa nakusikiliza vizuri tu. Wewe ambacho ungefanya ni kwamba wazo ambalo mimi naona ungekuja nalo, ungekuja ungetushauri kwamba kwa kuwa sisi wanaharakati huku TikTok tunafungiwa akaunti zetu sana na live zinashushwa, ungekuja na suluhisho la kutushauri namna ya kufanya ili kuepukana na hichi kikombe ambacho tunakipitia. Hapo ndo tungekuelewa, lakini kwamba sijui tokeni huku TikTok unaendeni X, kiukweli daktari, hata uje unapiga, hata uje unaongea unalia.
Kaka CCM, daktari hayuko hapa tena, ameshaondoka. Kwa hiyo twende kwenye mada zetu, asituchanganye.
Asante, asante. Na kingine bwana, mambo najua atapata taarifa tu. Kingine mambo ya kuja huku unaanza kuwapondea watu au kuna kuwadogesha watu kwamba wewe hivi, unajua mtu kuamua kujitolea maisha yake, anaamua kujiweka rehani, anaweka sura yake, anaanza kujitangaza TFF, alafu bado unamchukulia poa, unaona kama anachokifanya ni cha kijinga, unaanza kumuita kwamba anaropoka, sijui hana akili, sijui anakurupuka. Acha huo ujinga mko, acha huo mjinga. Mtu pale anajua pale ameweka rehani maisha yake. Wewe ushe kuna nini? Basi kama yeye uliona kwamba yeye ni mropokaji, kwa nini wewe na wewe usianza kujirekodi na sura yako, alafu unaongea vitu ambavyo unaona kwako viko sahihi, ili tujue kweli wewe huyu anaropoka, Trump anaropoka, ni TFF. Je, wewe ambao hauropoki unajirekodi kwa sura yako, ni vitu gani vya muhimu au vya msingi au vya point unavyoviongea ili tukuelewe? Sio unakuja unatuambia kwamba mtu anajirekodi sijui anaropoka, sijui akili hana, mara unakuja na sisi pia unaanza kutufananisha na ma CCM, mara sijui unasema sijui tuache umeamko, mambo gani haya? Hapana bwana, hivyo vitu vingine usirudie kuja kutuambia hapo. Wewe tuache na nani yetu. Sisi huko hatutoki, huku ndo kwetu huko. TikTok ndo kwetu, na ndio maana hao wanatufungia makaunti yetu, sisi tunaendelea kufungua mengine. Kwa sababu huko ndo tumepazoea na huku ndo kwetu, huku ndo mazingira ya kwetu. Wewe watu wa X endeleeni na X, Instagram huko huko, Facebook huko huko na TikTok huko huko, tutapambana huko huko. Hii ndo kambi yetu. Hii ndo kambi yetu, huko hatung'oki huko. Huko hatutoki. Hata uje na ushauri gani? Ushauri unatushauri tushauri nini sasa hapa? Unashauri huko unatutukana. Mambo gani haya? Mimi kiukweli nimemind sana. Nisema tu kwa sababu tu alikuhurumia tu. Akina God above alikuhurumia tu akaacha ongea muda mrefu. Mimi ningekuwa na nani hata ningekosha kushusha muda mrefu. Tena hata sio kukushusha tu, ni kushusha na kublock kabisa. Ili siku nyingine tena usije kutoa kwenye nani. Watu kwa tushaandaa nondo zetu hapa kichwani vizuri za kupiga, za kuzigonga leo tayari umeshatupanikisha hapa. Ni kama zimekata kichwani hapa. Inabidi tena tutulize akili, nondo zikae vizuri ndo turudi kupiga. Unakuja unatutoa kwenye focus tu hapo. Unatuhitaji sisi na nini, tuna miemko.
Ah, chana naye bwana, tuendelee na ndoto zetu hapa bwana.
Achana naye, sameheana naye, achana naye, tushamjua. Wengine ndo tumemjua mara ya kwanza, ndo maana tulimvumilia.
Imeisha hii.
Haya
Na mimi ndo hivyo bwana, nimemvumilia. Mwanzo alianza vizuri, baadaye alivuruga. By the way, ah, tuachane naye tu hapa, tujadiliane hapa kwanza nini watu.
jamani, ili liwe funzo kwa watu wengine wote. Sisi hapa, mimi nilishasema hapa duniani huwezi yani, ili uonekane mshindi ni, yani ili uonekane ni mtu ni lazima ushinde chochote kile unachokuwa unakifanya. Huwezi kuja unasema fulani ajui kabisa anafanya hiki, lakini wewe kama wewe kwanza jitathmini, umefanya nini? Hmm? Sisi hapa mtu hawezi kuja anasema Gen Z, yani mmekaa tu nyinyi watu wazima, kama mtu mzima huyu anaongea, mmefanya nini? Kwa hiyo tujifunze kujaribu ku appreciate kila mtu mchango wake. Kwa mfano mzuri tu ni hawa mahosti wanaofungua hizi live. Watu wengine kabisa tuna akaunti nyingine nyingi tu ambazo zishafikisha uwezo wa kufungua live, mbona hatuwezi? Kwa hiyo lazima tu appreciate kila kitu, kila mtu anakuwa na mchango wake. Tujifunze pia hata namna ya kuwa tunawasilisha mada, yaani tuwe tunajua namna ya kuwasilisha nini mada.
Popote pale, sio tu sehemu yoyote unafika unaongea vitu ambavyo vinakuwa havieleweki, vinakufanya wewe hata kushusha heshima yako. Kwa hiyo tunapokuwa hata kwenye hizi live, nenda hata Google, nenda hata ChatGPT, uliza nikitaka kuwasilisha kitu niwe.